Kwa ujumla, nendeni kaongezeni nguvu. Lakini wizara pia mkamilishe. Afadhali tumezungumza asubuhi hii, waziri kaniambia ile sheria ya msajili wa hazina tayari imeshakamilika na iko tayari kusoma kwa mara ya pili bungeni. Kwa ni waombe wabunge wakiwakilishwa na wenyekiti hapa, nendeni kaijadilini. Mnapoona hapako vizuri turekebisheni, lakini ile sheria ipite ili apate mwongozo wa kumuongoza huyu. Lakini jengine tuweze kuwa na uwezo sasa wa kuanzisha mfuko wa uwekezaji. Tutakapoanzisha mfuko wa uwekezaji nchini wetu, ndio mashirika yetu haya ambayo yako 100% ya serikali wanaweza wakapata mtaji na kuweza kuendelea na kazi zao, mtaji wenye usalama kabisa. Lakini jengine kwenye mashirika ya umma, msajili wa hazina, kuna mashirika ukiangalia hesabu zao wanachechemea, wanachechemea. Lakini nenda kaangalie listi ya miradi walioiandaa kuitekeleza. Mima miradi tele. Ukienda na huko nyuma wameshafanya miradi tele na imeshindwa. Labda niwe muwazi, PSSF mpo hapa? PSSSF upo? Wewe ndio mkurugenzi mkuu wa PSSSF, unamwakilisha mkurugenzi. The actuarial study inatuambia huo mfuko hauko vizuri, na ule ni mfuko wa wafanyakazi wakistaafu wanataka mafao yao. Tumekuja na wazo mfanyakazi alipwe hiki akistaafu, halafu miaka ngapi huko alipwe hiki, alipwe hiki, alipwe hiki, nini, tuna usevu mfuko usife. Vivyo hivyo NHIF, tuna sevu mfuko usife. Lakini swali, aliyefanya mfuko ufikie hao ni wafanyakazi? Wafanyakazi wanachangia kila mwezi wanachangia. Aliyefanya mfuko ufikie hapo ni nani? Ni nani? Ni management ya mfuko, si ndio? Pengine na serikali. Waidha ni mzigo tunaushusha kwa wafanyakazi. Lakini chukua hao hao, nenda kaangalie miradi wanayotaka kuinvest. Lakini huko nyuma walisha invest. Kuna sijui blue nini pale, sijui blue nini, sijui pale Ubungo. Kuna sijui Mkapa hapo, Mkapa nini hiyo hapo. Sijui kuna mradi gani, yote bu. Haiko productive, haifanyi kazi. Inafanya kazi kidogo sana. Lakini nenda kaangalie listi ya mamiradi walioweka wanataka kuwekeza sasa. Najiuliza wanawekeza kwa pesa ipi? Mbona huu mfuko hali yake sio nzuri? Hii inakwenda kuwekezwa hapa ipi? Sasa mambo sio hayo. Nenda kachambue sasa hiyo investment yenyewe, ukaone fedha zilizofichwa huko ndani. Sasa msajili wa hazina una kazi. Una kazi. Nenda kayasimamie haya mashirika. Uwekezaji sawa. Pesa zinapokuwa nyingi, wekeza, zizalishe. Wafanyakazi wanapostaafu waweze kupata pesa yao kila wakati bila kusubiri na kama tulivyokubaliana kisheria. Lakini sisi tunafanya uzembe, tunatumia pesa sivyo, tunakwenda kusababisha mifuko iwe na hali mbaya. Afu ambia mfanyakazi, nitakupa pesa yako hii, nyingine nitakupa miaka 12 ijayo mbele. Unajua nitafika usifike. Ni makosa yetu, tunapanish watu chini. Haiwezekani tu. Nadhani tukae, tuchemshe kichwa. Tunaifanyaje mifuko ile iwe stronger lakini bila kupanish watu kule chini. Kwa hiyo msajili wa hazina, hiyo ni kazi ya hayo mashirika, nenda kaangalie. Swala jingine, wakati tunasubiri kuanzishwa kwa mfuko, wenye viti na wakuu wa taasisi na mashirika, lile nilosema wakati ule, ruhusuni ubunifu kwenye mashirika yenu. Watu wajiamini, pangeni mahesabu yenu vizuri, nendeni, pesa ziko. Pesa ziko. NMB amesema ametoa mikopo ya mabilioni, trilioni, sio? Trilioni. Imeingia kwenye uchumi huu. Na mabenki mengine yanatoa mikopo hiyo hiyo. Shirika kama shirika, nenda kakope, jipange vizuri, fanya biashara yako. Kwa wale wa biashara. Wale wa huduma tunaelewa, bado utakuwa mzigo wa serikali.
Kopeni, wekeni mahesabu, kwa sababu mnajua serikali ipo na ukikwama serikali itakupa. Mnajiacha po, mna float. Uko ndani ya bahari lakini una float. Huna jitihada yoyote unaofanya, maji yatanipeleka, mawimbi yatanipeleka. Hatuendi hivyo. Kuweni wabunifu. Na mimi niwapongeze kwa mara nyingine, kama alivyosema mmoja wetu hapa, wale watu wa maji Tanga. Tuna tatizo maji yuko hapa. Na kwa sababu ya ubunifu wao hata mimi nimenunua hiyo hati fungani. Nikasema ngoja niwaunge mkono kwa sababu ya ubunifu wao. Kuweni wabunifu. Lakini mnalala tu, serikali ipo. Nikikwama serikali itanipa. Serikali mwisho wa mwaka ripoti yako, hili halikufanyika ukosefu wa fedha. Hili halikufanyika ukosefu wa fedha. Ukosefu wa fedha wapi? Mabenki kuna fedha nyingi chungu mzima za kukopesha. Nendeni kachukueni, fanyeni kazi. Lakini serikali ipo. Serikali hiyo, serikali jamani, inapata wapi hizo pesa? Serikali pesa yake ni kodi, ni michango, ni magawio, ni makusanyo mengine, ndio serikali inapata. Sasa hao wa kuzalisha hivyo, mkifunga mikono, serikali inapata wapi? Inapata wapi? Kwa hiyo twendeni jamani, serikali si ya mmoja hii, ni serikali yetu. Tukifanikiwa, tukijenga, tunajenga kwetu, kwa ajili yetu, ya watu wetu, sio ya mmoja. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane kwenye hilo. Tuache ule utamaduni wetu wa serikali ipo. Twendeni tukajitahidini. Sasa kabla sijahitimisha, msajili mkuu wa hazina ulikuwa na maombi mawili ambayo yote nasema ndio. Siku maalumu ya gawio ndio. Kikao cha pili niwe mgeni rasmi ndio. Sasa baada ya hayo niwapongeze tena wale waliotimiza wajibu, lakini na wale mliojitahidi sana kule nyuma. Sema unfair bwana, sisi bado hatukupeleka bwana, sie bado bwana. Sasa kajitahidini mpeleke. Nawapongeza na nyie pia. Kajitahidini mpeleke. Lakini endelee kusisitiza kwamba ajenda ya mabadiliko kwenye mashirika ya umma iko pale pale, na sasa nitaisimamia kwa karibu zaidi. Msajili, kama unaogopa kugombezwa, jigeuze chura, ziba masikio, lakini fanya kazi yako. Na waziri, msimamie msajili, fanye kazi yake. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.